Somo linatoka katika Injili ya Mtakatifu Marko sura ya 12 aya ya 28 hadi ya 34. Na mmojawapo wa waandishi akafika akawasikia wakisemezana naye, akatambua ya kuwa amewajibu vema, akamuuliza, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza? Yesu akamjibu, ya kwanza ndiyo hii, sikia e Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Na ya pili ndiyo hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Hakuna amri nyingine iliyo kuu kuliko hizi. Yule mwandishi akamwambia, hakika mwalimu, umesema vema ya kwamba Mungu ni mmoja wala hakuna mwingine ila yeye, na kumpenda yeye kwa moyo wote na kwa ufahamu wote na kwa nguvu zote, na kumpenda jirani kama nafsi yako kwafaa kuliko sadaka nzima za kuteketezwa na dhabihu zote pia. Naye Yesu alipoona kwamba amejibu kwa busara, akamwambia, wewe hauko mbali na ufalme wa Mungu. Wala hakuthubutu mtu kumsaili neno tena atokea hapo. Neno la Bwana. Wapendwa taifa la Mungu, leo tumepata bahati tena ya kuja mbele ya Mungu kama tunavyofanya kila siku za Ijumaa kumsikiliza Mwenyezi Mungu anasema nini, anatuambia nini. Kutoka Mwinjili Marko sura ya 12 aya 28 hadi 34. Amri kuu na ya kwanza ni ipi? Yesu anajibu anasema, mpende Bwana Mungu wako. Yule mwandishi anaona ni jambo la busara sana, hana cha kuongeza, ila anapongeza, anasema jambo hili ni muhimu kuliko yote uwezayo kufikiri kwamba ni muhimu. Yule mwanasheria, mwalimu wa sheria, baada ya Yesu kumwambia mpende Bwana Mungu wako kwa yote yote yote, yule mwanasheria anasema hakika jambo hili ni muhimu kuliko yote unayoweza kufikiria. Ametoa mfano kuliko dhabihu na sadaka zote pia. Lakini mwishoni Yesu anamalizia anasema, wewe hauko mbali na ufalme wa mbinguni. Kwa namna hii ulivyojibu, kwa namna hii ulivyosifia jambo hili, hauko mbali sana na ufalme wa mbinguni. Wapendwa, tafakari yetu ya leo, naomba tuchukue mada hii tuongoze Mkristo na amri ya kwanza. Mkristo na amri ya kwanza. Amri ya kwanza ndiyo ipi? Amri ya kwanza sote tulijifunza tukiwa bado watoto wadogo katika mafundisho yale kabla ya komunyo ya kwanza, kabla ya ubatizo. Ndimi Bwana Mungu wako, usiabudu miungu wengine. Ndimi Bwana Mungu wako, usiabudu miungu wengine. Tulijifunza. Kwa hiyo kipengele cha kwanza, Mungu anajitambulisha kwetu yeye ni nani. Sema ndimi Bwana Mungu wako. Lakini kipengele cha pili anatoa katazo, anasema ili sipendi usiabudu miungu wengine. Na ukisoma mahali inatoka hii ni kitabu cha Kutoka sura 20 mstari wa kwanza hadi wa 3, kuna maneno hapo hayajaongezwa.
Anasema, mimi ndimi Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, usiabudu miungu wengine. Kwa hiyo Mungu anajitambulisha. Baada ya kujitambulisha, anatupatia katazo. Sasa tunaweza tukauliza maswali, unatukataza hili na hili na hili na hili na hili, lakini je, tukufanyie nini? Tufanye nini? Ndio tunaamini wewe ni Bwana Mungu wetu na upendi tuabudu miungu, lakini je, tukufanyie nini? Ndipo Yesu anajibu katika lile swali aliyoulizwa na mwanasheria au mwalimu wa sheria. Yesu anatoa jibu, sema, sikiliza ee Israeli, mpende Bwana Mungu wako. Kwa amri ya kwanza ndimi Bwana Mungu wako, usiabudu miungu wengine. Lakini Yesu anaifafanua, anaiweka vizuri kabisa kwamba tufanye nini? Mpende Bwana Mungu wako, na hiyo ndiyo kuu kuliko zote, mpende Bwana Mungu wako. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndiye pekee Bwana. Mpende Bwana Mungu wako. Kwa sisi ni watu wake Bwana, ni mali yake Mungu. Tena mahali fulani Mtakatifu Paulo akiwaandikia Warumi sura ya 14 anasema tuwe tunaishi au tumekufa, sisi ni mali ya Mungu. Kwa tumpende Bwana Mungu wetu, ndio amri ya kwanza na hakuna nyingine inayozidi hiyo. Mpende Bwana Mungu wako kwa yote yote, mpende kwa dhati, kwa moyo wote, kwa roho yote, akili yote. Na kumpenda Mungu kuliko vyote ni mvuto ambao Mwenyezi Mungu kimsingi alituwekea ndani ya nafsi zetu. Hautafundishwa na yeyote, umefundishwa na Mungu mwenyewe kumpenda. Alipotuumba alituwekea mvuto huo, usumaku huo wa kumtafuta. Na ndio maana Mtakatifu Augustino anasema mahali fulani, mioyo yetu haitatulia mpaka itakapotulia kwa yule aliyeiumba. Kwa yule mvuto wa kumtafuta Mungu, kumpenda Mungu umo ndani kabisa, hata kama utajifanya kukataa kataa, hata wale wanaokataa Mungu hayupo, lakini pumzi wanayovuta inawashtaki. Ile hamu ya kutafuta mazuri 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 hawakamiliki mpaka wanakufa, inawashtaki kwamba kuna kizuri wanachokitafuta ambacho ni uzuri wenyewe, ndiye Mungu. Kwa ile amri Mwenyezi Mungu ametuwekea katika mitima yetu wakati anamuumba Adamu na Eva, ya kumpenda, ya kumtafuta. Na jibu la mwandishi la huyu mwanasheria huyu mwalimu wa sheria, mimi nimelipenda, nalipenda sana kwa sababu ameongeza kikoromboizo kizuri hapo ambacho kinaweza kutusaidia. Anasema kumpenda Mungu kwa faa zaidi kuliko yote. Kumpenda Mungu ni bora zaidi, kwa faa zaidi kuliko yote. Sasa kwa faa zaidi kuliko yote, maana yake ni kwamba Mungu ndiyo utajiri wenyewe, ndiyo hazina yenyewe. Kumpenda kwa faa kuliko yote. Sasa mahali fulani Mtakatifu Paulo wakati anaelezea kwa faa kuzidi yote, ni bora kuliko yote, Mtakatifu Paulo akiandika barua kwa Wakorintho sura ya 13 mstari wa kwanza mpaka wa 13 anaelezea hiyo kwa faa zaidi kuliko yote, kumpenda Mungu ni bora zaidi kuliko yote. Anasema unaweza kuwa na kipaji cha kutangaza ujumbe wa Mungu, watu wote wakasikiliza wakasema ndiyo Baba. Unaweza ukawa mwalimu mzuri wa mafunuo ya Mungu, wa mafundisho ya imani, ukafundisha vizuri. Lakini Mtakatifu Paulo anasema kama una upendo, kama umpendi Mungu, ni makelele matupu. Kumbe jibu la mwanasheria yule nabaki kumpenda Mungu kwa faa kuliko yote, wala sio kipaji cha kuhubiri, ni bure kama sina mapendo kwa Mungu. Mtakatifu Paulo tena anasema kusisitiza kumpenda Mungu ilivyo juu zaidi ya yote. Anasema unaweza ukawa ni mtu wa kunena kwa lugha, Unaongea kwa lugha za watu, watu wanakukubali. Ukisema tu unasema huyo ndiye. Lugha za watu unazijua vizuri. Na anaongeza anasema hata lugha za malaika unasali, na kwenye sala zako unasali, unaongea na malaika wa Mungu. Lakini anasema kama humpendi Mungu yote ni takataka. Kumbe kumpenda Mungu kwa faa kuliko yote. Kumpenda Mungu ni muhimu zaidi kuliko yote. Mtakatifu Paulo anaendelea kutuchokoza, anasema unaweza ukawa hata na imani thabiti ya kuweza hata kuhamisha milima. Ukisema toka hapo pale, milima unakubali na kwenda. Hata kwa mfano siku hizi watu wanasema wanatenda miujiza. Unaweza ukawa na imani hiyo, unamwombea mtu anapona, au unaombea hali fulani inakuwa, unaweza ukawa na imani hiyo. Lakini kama hauna upendo wa Mungu, kama haumpendi Mungu, bado ni kazi bure. Kristo mahali fulani kwenye njia anasema ile anapotuasa akasema, sio wote wasemao Bwana Bwana wataurithi ufalme wa mbinguni, ni wale wanaotimiza mapenzi ya Mungu. Anasema mtakuja mtasema, oh Bwana utufungulie, tulisali, Bwana utufungulie, tulikula karamu yako, Bwana utufungulie, tulihubiri, Bwana utufungulie, tulifanya hili na hili, tulitenda miujiza kwa jina lako. Anasema siwajui ninyi mtokako, kwa sababu hamkuwa na mapendo ya Mungu ndani yenu. Hakuwatambua, hakututambua wakati tunaishi, hawezi kututambua baadaye tumetoka hapa. Kwa Mtakatifu Paulo anaendelea kusema, anasema unaweza ukawa na imani, lakini kama hauna upendo, kama humpendi Mungu, kama jambo la kwanza, ni kazi bure. Tena kuna wengine ambao wanafikiria fikiria kwamba mapendo inawezekana, mapendo nikitoa mali zangu nikawapatia maskini, nikawasaidia yatima, wajane, wenye uhitaji, sitakuwa nimekamilisha hiyo. Mtakatifu Paulo tena anasema kwa waraka huo, ukisoma vizuri utagundua kwa nini huyu mwanasheria anasema kwa faa zaidi, ni bora zaidi. Anasema hata ukitoa mali zako zote kwa maskini, kama una upendo, mali yako umeharibu. Mali yangu nimeharibu, hainifaidi chochote. Na ukija kuangalia mantiki ipo, kimsingi kutoa kutangulii. Kinachotangulia ni kupenda. Kutoa ni matokeo ya kupenda. Hauwezi ukatoa bila kupenda. Ukitoa bila kupenda, ulichotoa ni feki. Kwa kupenda kunatangulia, kutoa kunafuata. Kwa hiyo kupenda, kumpenda Mungu ni zaidi ya yote, ni zaidi hata ya kutoa. Kwa sababu angalia hata Mungu mwenyewe ukisoma waraka wa ukisoma Injili ya Yohana sura ya 3 mstari wa 16 hadi 17, Mungu mwenyewe anatuambia katika maandiko haya, anasema jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye. Kwa alitupenda kwanza, baada ya kutupenda akamtoa mwanaye. Sasa ndugu zangu, mtu ambaye amekupenda akakupatia mwana atakunyima nini? Hakuna cha kukunyima. Kwa hiyo mapendo yanatangulia kabla hata ya kutoa. Ndio Mtakatifu Paulo anasema waweza kuwa na mali zote ukawapatia maskini ukatoa kwa ajili yao, lakini kama hujampenda Mungu kwa dhati ni kazi bure. Ni amri ya kwanza, pende Bwana Mungu wako, na jambo hilo ni muhimu, lafaa kuliko au kuzidi dhabihu zote na sadaka zote pia. Hata ukisoma maisha ya watakatifu, nampenda sana Mtakatifu Francisco wa Asizi ambaye tunaweza tukajifunza kwake namna ya kutoa. Yeye anasifika kama mtu aliyetoa yote kwa ajili ya wahitaji. Lakini ukija kusoma historia yake, hakuanza na kutoa, alianza na kumpenda Mungu. Siku moja akiwa nyumbani kwao, kabla hajaanza maisha hayo ya uongofu, alikuwa maridadi sana, anawafanyia watu shughuli nyingi, alikuwa na farasi wake na nini na nini. Sasa ile ya kujigambagamba na kujidaidai kidogo kwa shughuli anazozifanya na nini, akakutana na vijana marafiki zake Wakamsuta, wakamsuta, wakamsuta. Niangalie Francis anafanya nini? Wakamsuta. Sasa ile ikamuumiza sana, ikamuumiza kweli kweli, akarudi nyumbani ameumia, usiku akupata usingizi. Alikuwa tu anasinzia, anaamka, anasinzia, anaamka. Sasa sauti ikamjia, Mungu akamwambia, akasema, wewe Francis, kwa nini unajihangaisha, unasumbuka Kupenda sana watu ambao wanakuzalishia kidogo? Francis akasikiliza. Akasema, sasa nifanye nini Bwana? Akamwambia, je, isingekuwa bora zaidi kutolea utumishi wako mzuri na mkarimu kwa Bwana Mungu ambaye anaweza kukujaza bila kipimo? Francis akauliza, nifanyeje? Akasema, mpende Bwana Mungu wako. Mpende Bwana Mungu wako. Tokea hapo Francis akampenda Mungu, na yote yanayofanyika leo, yote mashirika ukihesabu utaweza kumaliza. Mtakatifu Francis alianza na kumpenda Mungu. Siku moja kuna mama mmoja aliniuliza swali ambalo lilinitafakarisha kidogo, lakini nilipata jibu la haraka. Kama hivi nafundisha, mama mmoja akawa amepata swali, akasema, lakini father, hapo hapo, lakini father, sasa mbona lakini jamani, kwa nini? Kwani nikimpenda Mungu kuliko vyote chakula kitakuja mezani, nguo zitafuliwa, watoto wataenda shule? Ni swali linalokuja haraka, kwa sababu mpende Bwana Mungu wako pazidi vyote. Lakini swali hilo lilikuwa la maana sana. Italeta chakula mezani, watoto wataenda shule, sabuni ya kufua nitapata? Sasa sikusumbuka sana kwa sababu majibu alishatoa Yesu. Ukisoma katika Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 6 mstari wa 25 hadi wa 34. Mathayo 6:25 hadi 34. Yesu anasema ondoeni wasiwasi. Ondoa wasiwasi. Na anauliza swali. Anatupatia vitu viwili tuchague. Anasema sasa wewe na wasiwasi wako ulionao kuhusu watoto watakula nini, sabuni watoto wapi? Anasema naomba uchague kati ya vitu viwili. Hiyo ni swali la Yesu au ni mahojiano ya Yesu. Akasema kuna uzima sawa sawa, alafu kuna chakula. Chagua kimoja. Kuna uzima uhai, alafu kuna chakula. Akasema chagua kimoja. Usichague vyote, chague kimoja. Unachagua nini? Unachagua nini? Unachagua uzima. Chakula utatafuta. Kwanza mwenyewe anatuambia tafuteni nanyi mtapata, bisheni nao utafanyaje? Sasa kama hauna uzima utatafuta nini? Utatafuta wapi? Kwa ni swali la Yesu anatutafakarisha. Sema jamani, nikikupenda kuzidi yote, chakula nitatoa wapi? Sema mbele yako kuna uzima, kuna chakula. Chagua. Chagua uzima. Kuna kijana mmoja ambaye tunaambiwa habari zake katika maandiko matakatifu, Matendo ya Mitume sura ya 3. Yule kijana alikuwa mlemavu. Miguu ana mguu umepinda, anatembea kwa magongo. Anakaa katika hekalu, ilikuwa inaitwa hekalu au la mlango mzuri. Sasa siku moja Petro na Yohana wanakwenda kusali katika hekalu, na watu wengi walikuwa wanapita pale kwenye mlango. Yule kijana yuko pale ameshika kibaba, anaomba hela, anaomba pesa. Na Petro pamoja na Yohana, sio Paulo, Petro na Yohana wanapita mlango ule kuelekea kanisani. Yule kijana akakaza, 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 anaomba.
Sasa Petro akamkazia macho akamwambia, pesa hatuna ya kukupatia, lakini tulicho nacho tutakupa. Kwa jina la Yesu Nazareti, simama utembee. Yule kijana akasimama, akaenda kutafuta pesa aliyokuwa anaomba kwa kibaba. Kwa alichokuwa anahitaji kimsingi sio hela, alichokuwa anahitaji ni kutembea. Ametembea akapata vyote alivyokuwa anataka. Kwa ndio Yesu anatuwekea swali hilo la mtego, anatuuliza kuna uzima, kuna chakula, chagua. Lakini akasema tena kuna mwili, kuna nguo. Kati ya mwili na nguo chagua kimoja. Sasa watu wanaouliza tutakula nini, tutafanya nini, watoto wataenda shule, kuna mwili na nguo, chagua. Ukichagua nguo utakuwa umekosea. Sasa hata ninyi wakati mwingine unavalia vizuri, mtu anapita anasema umependeza. Kimsingi anaposema umependeza, hajasifia nguo uliyovaa, amekusifia wewe, kwa sababu nguo itundike kwenye mti haipendezi, mvalishe ng'ombe apendezi. Kwa unakuwa umesifiwa wewe. Kwa kumbe nguo si kitu, ila mwili ndilo jambo lenyewe. Kwa hiyo mwanasheria anaposema kumpenda Mungu kwa faa zaidi, kwa faa zaidi. Na huyu mama ananiuliza swali, kutaniletea nini? Kumbe kumpenda Mungu, ukimpenda Mungu kuliko vyote, yaani kufanya yote kwa ajili ya Mungu, hiyo ni hazina, ni hazina ambayo haitaondoka, haitaondoka. Yesu anasema zingatieni mambo muhimu kwanza kwanza. Ukizingatia mambo ya muhimu kwanza kwanza, yale mengine mengine utayapata bila kutumia nguvu nyingi. Na mambo ya muhimu ni yapi? Mambo ya muhimu Mtakatifu Paulo mwenyewe anatutafakarisha katika sura hiyo hiyo ya 13 akiwaandikia Wakorinto, mambo muhimu ambayo yanatoka kwa Mungu, mambo ya mapendo ni haya hapa. Mtu anayempenda Mungu utamtambua kwa mambo kama saba hivi, ni hatari. Jambo la kwanza, mtu anayempenda Mungu ni anayempenda Mwenyezi Mungu ni mvumilivu. Ni mvumilivu. Utajuaje kwamba nina mapendo ya Mungu ya kweli kama wewe ni mvumilivu? Kwa sababu mtu mvumilivu hata kwenda kuabudu miungu atakapopata shida. Mtu mvumilivu atasubiri jibu kwa wakati, litakuja kwa wakati, na analisubiri jibu kwa utulivu. Mtu mvumilivu anasubiri jibu kwa utulivu. Unakumbuka wale wana wa Israeli kipindi wamevuka, Mungu amewavusha, amewatoa baada ya amewatoa Misri, wamekuja wamevuka bahari ya Shamu. Sasa baadaye Musa akaenda mlimani, akaenda kuchukua kuzungumza na Mungu mlima Sinai. Amefika kule mlimani amekaa, au tuseme amekawia. Wale wana wa Israeli waliokuwa chini wanamsubiri, wanaona huyu mtu anakawia, amekwenda kuzungumza na Mungu, harudi. Sasa wakamwambia Haruni, we Haruni, tunaomba ujitengenezee Mungu wa kutusifu. Akina mwalimu nilalieni. Wale akina mama walikuwa na pete za dhahabu wakazitoa, wakampatia, akazipondaponda kwa patasi, akaziweka kwenye moto, akabondabonda, akawatengenezea ng'ombe wa kuabudu. Wakaanza kuabudu. Musa anashuka na amri za Mungu, anakuta watu tayari pale chini ya mlima wako wanamwabudu ng'ombe, ng'ombe mla majani, tena wa shaba wa dhahabu. Akamuuliza, wewe Haruni unafanya kitu gani hiki? Haruni akamwambia, jamani, nisamehe bure kwa sababu hawa kina mama wameleta pete zao. Nilipoziona kwenye moto tu nikaona ng'ombe anatoka kama vile wakati aliponda mwenyewe akatengeneza mwenyewe kwa mikono yake. Sasa ndugu zangu, mali mlizo nazo mzitumie kumsifu Mungu, sio kumfanyia dhihaka. Mapete ya dhahabu mlio nayo yatumie kwa ajili ya kumsifu Mungu. Kwa hiyo mtu ambaye anampenda Mungu atakuwa na sifa ya uvumilivu, ni mvumilivu. Utajua huyu anampenda Mungu. Akosi adabu. Kama una adabu njema ujue tayari unampenda Mungu. Hana wivu, ujue unampenda Mungu. Ajivuni, ujue unampenda Mungu. Aweki kumbukumbu ya mabaya, ujue unampenda Mungu. Afurahi maovu, ujue unampenda Mungu.
Si mwepesi wa hasira, ujue unampenda Mungu. Hizo ni dalili tosha kabisa kwamba mtu anayempenda Mungu atakuwa mvumilivu, hatakosa adabu, hatakuwa na wivu, hatakuwa na majivuno, hataweka kumbukumbu ya mabaya, hatafurahia maovu na hatakuwa mwepesi wa hasira. Na mambo haya yote ndugu zangu, tembea maduka yote ya mjini hapa na sokoni, hautayakuta. Hayauzwi, hayauzwi sokoni. Msamaha hauuzwi sokoni, hautaupata. Yanapatikana tu kwa kumpenda Mungu. Ukimpenda Mungu utayapata haya yote.